Mwana ZTV, natumai ubuheri wa afya kabisa na nikushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV. Sasa katika moja ya story ambayo niko nayo hivi sasa ni kuhusiana na ishu nzima ya kolabo ya G Nako akimshirikisha Diamond Platnumz, ngoma inayokwenda kwa jina la Komando. E bana, ngoma hii toka kutoka kwake audio yake ina siku 6, lakini video ina siku 2 tu. Sasa katika moja ya kitu ambacho kifahamu ni kwamba ngoma hii hivi sasa inakwenda viral sana, huku watu wengi wakizidi kuishare kupitia mitandao mbalimbali kwa kushare zile challenge kuhusiana na ngoma hii ya Komando, ambapo ngoma hii inazungumzia zaidi masuala ya vipensi vipensi mule ndani, lakini vile ukomando fulani, yani kuonyesha umwamba fulani katika video ambayo imeweza kuachiwa. Huku katika video hiyo Diamond akifanya mauaji yake kama kawaida yake kwenye kuvimba, lakini mikato fulani hivi ya kimambele. Lakini moja ya kitu ambacho kifahamu ni kwamba G Nako amekuwa mwenye bahati sana baada ya Simba la Masimba Dangote kwenye kolabo hii kuonyesha ule ushirikiano mkubwa kabisa wa kuweza kuishare ngoma hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kupitia kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond amekuwa akishare clip mbalimbali, hata challenge ambazo watu wengi wamekuwa wakizifanya, yeye amekuwa akiripost challenge hizo. Hii ni kuonyesha kwamba ni ile love ambayo anayo ya moja kwa moja kwa G Nako, kwani hajaonyesha nia yoyote ya kuweza kukunja kwenye kolabo hii. Sasa kolabo hii bwana, ikiwa imeachiwa takribani wiki moja audio na video yake, ambapo audio ina siku 6 lakini video ina siku 2. Hivi sasa inazidi kufanya maajabu kupitia kwenye mtandao wa YouTube, ambapo ngoma hii imepostiwa kupitia kwenye akaunti ya YouTube ya G Nako mwenyewe, na ni siku 2 tayari na zaidi ya viewers 600,000 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Huu ni mwitikio mkubwa sana, kwa sababu siku 2 kupata viewers zaidi ya 600,000 sio kitu kidogo. Hiyo tayari ni nusu ya milioni 1, ambapo kwa makadirio madogo ina maana ikifika siku 4 au siku 5 inaweza kuwa na watazamaji milioni 1 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ngoma hii inazidi kufanya vizuri hivi sasa na watu wengi wamekuwa wakishare, lakini vile vile kutokana na hits ambazo wamekuwa wakizitengeneza Diamond Platnumz zimekuwa zikifanya vizuri kila siku kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi mtazamaji, basi nakuomba usiache kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.